Yanga wana asili moja ambayo ni kubwa sana kuanzia mashabiki mpaka wanachama ambao hawalinganishwi na klabu yote Tanzania au Afrika Mashariki.
Ambayo ni ipi hiyo?
Wana umoja mkubwa sana. Wana mshikamano mkubwa kuanzia wazee mpaka vijana mpaka watu wakati wa baba kama sisi. Kuanzia wazee zetu, wazee wetu, babu zetu wa Yanga, ukaja rika za kati kama sisi, ukaenda vijana. Si mara moja. Yanga nimeona wakifanya maamuzi magumu sana. Yaani sio kuficha. Hamna klabu yenye maamuzi kama da Yanga Afrika. Hakuna klabu yenye morali kama da Yanga Afrika. Wengine zote zinasubiri. Wakiamua lao ni moja, halipingwi.
Kwa kauli hiyo
Ingekuwa ni haka kavurugu kana kuendelea, ingekuwa ni klabu ya Yanga. Kangekuwa mwekezaji yupo. Alafu kuna ujinga ujinga kama huu unafanyika. Watu wangekuwa wameshapigwa mawe na timu walishaporwa. Da Yanga nawahakikishia hiyo.
Kwa hiyo hicho kitu unakipenda kutoka kwa Yanga.
Nakikubali kwa sababu lazima, hata kama hauna kitu, simama kama una kitu. Yanga wameweza kutembeza bakuli, walikuwa hawagombei nafasi ya pili. Wako na Zahera hapa na waona. Sisi tuna mwekezaji, tumewasumbua mara nne mfululizo wakiwa hawana mwekezaji. Na wakampata mwekezaji, hawakuwa na kiongozi masubuti. Wakawa na viongozi kama wakwetu akina Mzee Msola. Akaja nani? Akaja engineer akasema hapana, tunapunguza hizi kamba za ulaji. Nasimama mimi, nachukua pesa ya tajiri, hana maneno. Si nini, ni kwenda front mwenyewe. Ndio maana wamekaa vile. Lakini ingekuwa ni upumbavu unaofanyika Msimbazi, ingekuwa ni Yanga wanaletewa vitu hivyo. Mimi nilishashuhudia mzee mengi waliokumwambia mzee tunakuheshimu tuachie.
Sawa,
Nimeona Mpondela, nisikilize kwanza nimalizie.
Mzee Mwenda kama ndivyo.
Kwani malizie raza kidogo, subiri kwanza. Mpondela alitandikwa akakimbizwa akiwa na mabouncer wakili kakimbilia kichwa cha anaenda kanda maalum, anambia kaanzia timu yako achie Yanga.
Sawa, Mzee Mwenda, kama yote hayo unayapenda kutoka kwa Yanga, kwa nini usihamie Yanga sasa?
Si unajua ningefundishwa history nikiwa mdogo. Simba naipenda toka utotoni. Niko darasa la pili, niko darasa la tatu, nikaanza kuipenda Simba, nilikuwa nabandika picha za ndani. Sasa hicho kitu kama sheti ningeambiwa history ya Simba kwamba si timu ya wananchi, ni timu iko katika mabepari wanyonyaji, nisingesubutu.
Sasa wewe si umesema mwenyewe kwamba elimu unajifunza kila siku, umejifunza sasa, kwa nini usihame?
Ila sisi hatujui. Kuna karaza ambako kameniingia ndani ya moyo mpaka kufa kwangu Kasimba.
Allah.
Kale karaza kaka chumbali ambako kako kwenye ubongo na kwenye damu.
Kumbe.
Lakini sheti ningekajua toka utotoni na ningependa hizi timu zote zinafundishwa. Yani wao wanatoa history ya Yanga na Simba.
Okay, sawa.
Hiyo.